Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako hii Jamii Helper Media. Leo hii tumeweza kuungana tena moja kwa moja na SMAUJATA tawi la TICD, yani Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Leo tumeweza kusafiri moja kwa moja kupeleka elimu tena ya ukatili wa kijinsia katika Arusha Day Secondary School. Napenda nikukaribishe uweze kuungana nasi, uweze kujua yale ambayo tumeweza kuyaleta hapa, yaweze kukusaidia wewe ama kijana yeyote ambaye aliye karibu nawe. Karibu uweze kuungana nami. Naona mjadala unaendelea, naona vijana wameweza kukaa wametulia vizuri na watu wa mada wanaendelea na mada. Pende kukaribisha zaidi na zaidi, usichoke kutufuatilia, zidi kutizama zaidi na zaidi uweze kujua nini kilijiri, nini kinaendelea katika shule hii leo. Ukatili wa kijinsia tunazidi kuona unazidi kutokea katika nchi yetu, unazidi kuendelea, una exist. Leo hii nimeweza kukukaribisha tena ili tujue kwa nini unaendelea kuendelea katika nchi yetu, unazidi kutokea katika mikoa, unazidi kutokea kwa nini? Hebu tuone leo kilichopo hapa ili tuweze kujua namna gani tuweze kuzuia swala hili. Karibu ungana nami. Naam, kama tulivyoweza kukukaribisha kwamba karibu katika mjadala ambao tumeweza kuuleta, tumeweza kujumuika leo na SMAUJATA tawi la TICD, na sasa ni tayari mafunzo yameweza kurejeshwa kwa vijana kuanzia kidato cha kwanza pamoja na kidato cha nne, kwamba mafunzo yametolewa ni ya kuhusu ukatili wa kijinsia. Na sasa nipo na kabineti yangu hapa, naomba tukapate kujadili machache ili tuweze kujifunza ama tupate kile ambacho wamejifunza katika mada ambazo zimeweza kuwasilishwa hapa. Na upande wangu wa kushoto na kulia, sijui nianze wapi sasa, sijui huku, sijui huku. Naomba nianze na kaka mkubwa hapa. Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Kwa majina yangu naitwa Isaac Justin na ninasoma kidato cha 4A.
Naam, kwa majina anaitwa Jackson Dustin, kidato cha 4A. Naomba nikuulize swali kwamba nini maana ya ukatili wa kijinsia?
Ukatili wa kijinsia hichi ni kitendo ambacho jinsia moja au nyingine ambayo ni ya kiume au ya kike inaweza ikatendewa tendo ambalo yeye hajakubali kwa ridhaa yake, yani ametendewa kwa kulazimishwa au kwa kusukumwa, yani afanye bila yeye kukubali.
Aha. Tumeweza kuona kwamba kumbe ukatili wa kijinsia ni mtu kufanyiwa kitendo pasipo ridhaa yake ama utayari wake, yani kwa kulazimishwa, hataki lakini anatakiwa akifanye. Hiyo ni staki nataka au nataka staki. Sawa. Upande wangu wa kushoto hapa ninaona na dada moja hivi amevaa vizuri, amependeza na tai yake. Naam, unaitwa nani na upo kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Victoria Isaac, niko kidato cha 4A.
Victoria, upo kidato cha 4A. Umeweza kujifunza nini katika swala zima la ukatili wa kijinsia? Kitu gani umejifunza ulikuwa ukifahamu pengine mwanzoni na sasa umeweza kukifahamu?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba tunaweza kuepuka ukatili wa kijinsia kwa sisi wenyewe kuuchukia na kutokukubali.
Okay, nje na kuto kuuchukia, yani kuuchukia na kuto kuukubali, njia ipi nyingine inaweza kutumika labda kuzuia ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo ndani ya jamii?
Njia ambayo inaweza ikatumika ni kuwashauri vijana juu ya masuala mbalimbali yanayoelezea madhara ya ukatili wa kijinsia ili waweze kuhofu kufanya vitendo kama hivyo ambavyo vitapelekea kuvunja amani ya moyo, pia kupelekea sonona kama tulivyoelezewa na watu ambao wamekuja kutufundisha.
Okay, unaweza ukatutajia hata mifano miwili mitatu ya ukatili wa kijinsia ili kijana mwenzako anaweza kutizama sasa ametulia nyumbani aweze kufahamu nini maana yake na mifano ipi hai ilivyo.
Mifano ya ukatili wa kijinsia ni kama vile ubakaji, ushoga, usagaji pamoja na mengineyo.
Okay, pamoja na mengineo. Sawa, hayo ni machache kutoka kwa Victoria. Na sasa naomba nisogeze mic kidogo kwa dada pembeni hapa. Tuambie unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Brina Gerald kutoka kidato cha pili.
Okay, we ni Abrina Gerald, kidato cha pili. Level yako ya elimu na mazingira unayoishi inakusaidieje kukabiliana na ukatili wa kijinsia?
Kwa mimi kama mimi ninasaidika, mfano shuleni tunaletewa vikundi mbalimbali ambavyo vinatueleza jinsi tunavyoweza sisi kama vijana kusimama mbali na ukatili wa kijinsia, na pia wazazi wangu wananishauri pia kuwa Mbali na ukatili wa kijinsia.
Okay, nje na wazazi wako kushauri juu ya ukatili wa kijinsia, naona leo kuna mada mbalimbali zimeweza kuwasilishwa pale na mtaalamu wa afya ama msaikolojia ameweza kuzungumzia swala zima la matumizi ya mtandao. Unazungumza nini juu ya ukatili wa kijinsia na masuala ya mtandao? Kuna uhusiano gani labda unaona hapo mtu anaweza akakatiliwa?
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ukatili na mtandao wa kijamii kwa maana sasa hivi kwenye mitandao yetu ya kijamii tunakutana na vitu mbalimbali ambavyo sio rasmi kwetu sisi. Kama tunaona mambo ya ushoga, usagaji kule, hatujifunzi kitu. Yaani tunakuwa ni ukatili nao mojawapo. Huo ni ukatili wa kisaikolojia, maana pale utakapokuwa unaangalia picha za ovyo, unaangalia jinsi watu wanavyofanya vitendo ambavyo havihusiani na tamaduni zetu, tunaathirika kisaikolojia.
Okay, kwa hiyo kumbe hapo unakuwa mtu ameathirika kisaikolojia, kwa maana kwamba anakuwa amekatiliwa pale anapotizama kitu ambacho kipo kinyume na umri wake, utamaduni wake na sheria pia. Upande wangu wa kulia hapa kuna kijana mwingine ameketi, naomba utuambie wewe ni nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Kelvin George na nasoma kidato cha tatu.
Wewe Kevin George unasoma kidato cha tatu. Umejifunza nini juu ya ukatili wa kijinsia?
Nimejifunza kwamba ukatili wa jinsia kwanza wenyewe ni udhalilishaji. Unaweza ukawa kisaikolojia au udhalilishaji unaonekana kabisa wa mtu anavyoteswa au kivingine ambao mtu anafanyiwa bila ya ridhaa yake mwenyewe.
Unaweza ukatusaidia, labda ushawahi labda kuona mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia mara baada ya elimu hii kuipata ukagundua kumbe ukatili wa kijinsia upo hivi namna hii? Unaweza ukatusaidia labda ushawahi kuona sehemu?
Ukatili wa kijinsia tunaona sehemu nyingi sana, hata katika vyombo vya habari. Juzi kulikuwa na habari kuhusu ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, kuna walimu walikuwa wanaumiza wanafunzi sana. Hata hapa shuleni pia kuna wanafunzi ambao wanaonea wenzao. Ndio maana viongozi wengine wanachaguliwaga ili waweze kuwapeleka katika mstari. For example, hapa hivi pia unaweza kukutana na wanafunzi ambao hawana tabia ambayo tumeambiwa pale hivi ambao ni ya ushoga. Kwa hiyo ni moja wapo ya ukatili wa kijinsia ambao sisi tunaushuhudia na tunajaribu sana kuwapeleka katika mstari wao ili waweze kuwa kwenye mstari.
Sasa narudi kwako wewe head boy ama kaka mkuu wa Arusha Day Secondary School. Unadhani ni nini kinapelekea ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo ndani ya jamii pamoja na jitihada za kiserikali na viongozi wengine wa serikali kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia ili watu wauache ama kukomesha kabisa? Ni nini unadhani kinapelekea kuendelea kuwepo kwa ukatili wa kijinsia?
Kwanza hapo na mambo mawili kama sio matatu. La kwanza, yani hichi kinachopelekea hii tabia iendelee kuwepo ni ukaidi wa wazazi na pamoja na watoto wao. Kwa maana mzazi akiwa mkaidi hawezi kumfuata mtoto wake na kumnyookea na kumweleza, ila anamwacha tu anaendelea kufanya hicho kitu. Yani hicho pia lazima mtoto ataendelea. Na pia ukaidi wa mtoto, mtoto ukimwelekeza kama ni wa kuelewa ataelewa, na kama sio wa kuelewa hataelewa. Na pia tatizo lingine ninatokea kwamba wazazi wanakuwa wanawapa sana watoto wao, yani niseme tu simu, ambazo hizo simu kwa muda mwingine zinatumika vizuri na kwa muda mwingine zinatumika vibaya. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ana akili anaweza akatumia vizuri, ila kuna wachache ambao mzazi anajua kabisa mwanangu yuko hivi, ila na yeye anampa huko huko simu akijua kwamba atafanya kitu fulani, ila yeye mtoto ameshajua kwamba yuko ana tabia fulani, ila na bado yeye hawezi kumweka vizuri sawa, ila aendelea kufanya vitu ambavyo vitaendelea kumharibu kabisa. Mimi naona ndio inaongeza. Alafu pia marafiki, mara nyingi sana watu wenye tabia hizo si lazima wawe na marafiki pia. Au marafiki wanakuwa wanakaa pamoja. Yule akiwa anamwambia mwenzake labda hii ina faida fulani, na yule anaweza akaona kwamba hichi kitu labda kina faida, ngoja na mimi nijaribu. Yaani ndio inapelekea inakuwa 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 mpaka katika level ya jamii inakuwa imesambaa sana. Hivyo tu.
Sawa. Dada mkuu, wewe unadhani kitu gani kinapelekea mpaka ukatili wa kijinsia unaendelea kuwepo ndani ya jamii zetu, mfano mashuleni, nyumbani, labda viwandani, makazini? Ni kitu gani kinapelekea, kinasababisha kabisa huu ukatili usitoweke na pamoja na jitihada za kiserikali kuendelea kupambana na ukatili?
Mimi kwa upande wangu ninahisi moja kati ya sababu kubwa ambazo zinapelekea ukatili huu unaendelea kuongezeka ni pamoja na utandawazi, kukua kwa utandawazi. Wanafunzi wengi wamekuwa Hawatumii simu kwa faida, wamekuwa wakitumia simu kuangalia picha za ngono ambazo pia zinachochea ile ari ya ushoga au usagaji ndani yao. Lakini pia kitu kingine ni kukosa hofu ya Mungu. Wanafunzi wengi wamekuwa wakimsahau Mungu katika masomo, hata katika vitu vingine. Hii imepelekea kushindwa kuzingatia zile sheria ambazo Mungu alitupa kwamba tusifanye ushoga, tusifanye usagaji. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ndani yao imekuwa ikipungua. Lakini pia sababu nyingine ni jinsi ambavyo wana mazingira ambayo wanakutana nayo. Ndio ni sasa serikali inaweza ikawa inapambana kuzuia labda au kutokomeza ushoga au usagaji, lakini kutokana na hali ya kiuchumi ya nchi yetu, wanafunzi wengi wamekuwa wakiishi katika familia maskini. Kwa hiyo wanalazimika labda kufanya vitendo vya usagaji na ushoga na ukatili mwingine wa kijinsia ili waweze kupata hela zitakazowasaidia katika shughuli zao binafsi au shughuli za kimasomo.
Sawa, asante. Dada kiongozi wa nidhamu hapa shuleni, discipline, wewe unadhani ni nini kinapelekea ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo ndani ya jamii au hapa nchini? Ni nini yani?
Kwanza ni tamaa za kingono, yaani kuna watu ambao mfano kama kwa wasichana wanafunzi wa shule wanaopita barabarani, yaani kuna watu kama madereva toyo, bajaji, aisi wanawatamani wale wanafunzi ambao inapelekea baadaye kuja kuwa na ukatili wa kijinsia. Pia kama mwenzangu alivyosema, utandawazi unapelekea umaskini, yaani watu wenye hali duni. Hayo.
Sawa, asante. Hilo ni swali ambalo limeweza kujibiwa. Nadhani tumepata majibu tofauti tofauti kutoka kwa vijana hawa ambao nimeweza kuwasilisha kile ambacho wameweza kuelewa kutoka katika watoa mada na wafundishaji, na pia wameweza kuzungumza kitu gani kinapelekea ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo ndani ya jamii pamoja na jitihada za kiserikali kuendelea kusambaa katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwako swali na swali kwako, hivi unadhani ni kwa nini ukatili wa kijinsia unaendelea kuwepo, lakini serikali ni kwamba inatoa mafunzo, inatoa elimu? Je, kwa nini unaendelea kuwepo ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya familia, taifa, serikalini na sehemu zingine tofauti tofauti? Ni nini unadhani? Tuandikie comment yako kupitia media yetu Jamii Helper Media, comment hapo ili tuweze kujua ni nini kinapelekea ukatili wa kijinsia kuendelea kuwepo pamoja na jitihada za serikali kuwekwa ama elimu kusambazwa. Naam, sasa naomba wote nikisema kataa ukatili wewe ni yes. Kataa ukatili wewe ni Kataa ukatili wewe ni Asanteni sana.
Shujaa. shujaa.